Wacha.
Omary mwanangu.
Niko salama mama.
Sawa, mimi naendelea na kazi zangu.
Naona ile shati ulionipa nilale na mama, naona nashindwa.
Baba koro kutanta mantetele.
Bana shabiki, karibu sana tena kuendelea kufuatilia huu mzigo wa Kuitwa Siri Yako. Lakini kabla hatujaendelea, yapo mambo mawili matatu ambayo nataka nikushirikishe, hasa ambayo yanamuhusu Bwana Omary. Lakini nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi bonyeza sasa neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii, ili ujihakikishie kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata episodi mpya na kila episodi mpya inayotoka hapa hapa mjini YouTube kupitia kwa Kitale Mkudesimba. Yes. Sasa katika episodi iliyopita tumeweza kumuona Omary akitapatapa ama akihangaika hangaika kutafuta namna gani ambavyo anaweza akamwingilia mama yake mzazi. Yaani alikuwa ni kama kuku anayetafuta kona ya kutagia. Lakini uzuri ni kwamba ameweza kushindwa kutimiza sharti hilo. Japo sharti hilo tunajua kwamba ni feki na limetengenezwa ili aweze kuona machungu ama magumu ya kuweza kusingizia watu juu ya vile ambavyo anadhani yeye pamoja na washikaji zake kwamba mafanikio yanakuja kirahisi. Sasa hii imetuonesha kwamba kiuhalisia damu ni nzito kuliko maji. Huenda angepewa sharti jingine la kumbaka mtu yeyote mtaani angeweza, lakini wewe kuweza, amepewa sharti la kumwingilia kingono mama yake mzazi. Sasa hata huo utajiri utakuwa na raha gani? Kwa sababu unapokuwa tajiri, watu wanaotakiwa kuenjoy utajiri wako ni mama yako, wadogo zako, mke wako na watu wenginewe. Lakini kubwa hasa ni mama yako mzazi ambaye utakuwa ukijivunia ulizaliwa naye. Sasa wewe kama shabiki, je, umefurahi pia kwa Bwana Omary kuweza kushindwa kutimiza sharti hilo ama ulikuwa unatakaje? Lakini jambo lingine tuambie, unahisi sharti ambalo anakwenda kupewa na mganga mwenye mkuu litakuwa ni lipi? Lakini mimi nitakwenda kukudokeza sharti hilo. Lakini kingine ambacho kinaendelea kutokea ni vile ambavyo tunaendelea kupata mafundisho mazito ya kwamba siku zote cha utajiri hauji kwa urahisi, utajiri unakuja kwa nguvu sana. Hivyo yeyote anayedhani kwamba utajiri unakuja kirahisi tu, basi hiyo ni ndoto ya mchana. Yes, sasa mwenye mkuu ameweza kumwambia kwamba kama ameshindwa sharti hilo amfuate ili aweze kuona nini cha kufanya. Sasa kuna sharti jingine atakalokwenda kupewa ili tu aweze kuufikia utajiri. Lakini kitu ambacho kinaonekana hapa, Omary huo utajiri amekuja kuutafuta mahali hata ambapo sio sahihi, kwa sababu mwenye mkuu anafanikisha mambo ya watu ambao wametaka kuharibiwa vitu vyao, kama vile ambavyo ameweza kumsaidia Chozi, lakini pia kama vile ambavyo anamsaidia Bicheka mpaka sasa hivi, lakini pia tu mambo ndo hayajawa upande wake Bicheka. Sasa kitu ambacho anakwenda kumshauri ama kumwambia afanye ni sharti jingine zito ambalo hilo ni la kuua, yani ni la kumuua mama yake. Sasa je, wewe unashauri amuue ama unashauri nini? Tuandikie maoni yako katika uwanja wa comment ili tuweze kuyazingatia na kuweza kupita nayo katika episode ijayo. Karibu sana.